Nimekuletea story kuhusiana na kile kinachoendelea kati ya Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala Masanja, ambaye hivi sasa kuna vitu vinaendelea ambavyo kama vile hatuvielewi hivi, kwamba Kajala amefuta jina la Harmonize kwenye bio yake ya Instagram, lakini pia Harmonize amemunfollow Paula, lakini pia Paula amemunfollow Harmonize. Sasa habari nyingine ambayo nimekuletea hapa ni kuhusiana na Harmonize. Nilikuletea hiyo habari nikakwambia kwamba Kajala amefuta jina la Harmonize kwenye bio yake. Moja kati ya sentensi ambazo zilikuwa zimeandikwa kwenye bio ya kwake Kajala Masanja ni kwamba a wife and manager of Harmonize. Sasa baada ya kubadilisha bio yake ametoa ile Harmonize, imebaki tu a wife and manager, alafu mambo mengine yakaendelea. Sasa kwa upande wa Harmonize naye amebadilisha bio yake, hivi sasa haiko sawa na vile mwanzo ambavyo ilikuwa. Mwanzo naye alikuwa ameandika maneno kama haya hapa, alikuwa ameandika Konde Boy, lakini ameandika artist, ameandika lakini alikuwa ameandika a father and husband of Kajala Masanja, umeona. Alafu sentensi nyingine ambayo ilikuwa inafuatia ni Konde Music Worldwide ambayo ni record label ya kwake, akaandika na contact pale, email kwa ajili ya booking na vitu vingine kama hivyo. Sasa alikuwa ameandika father and husband of Kajala Masanja, ameamua kuibadilisha bio yake naye hivi sasa amefuta jina la kwake Kajala Masanja kwenye bio yake. Kwa hiyo inasomeka tu a father and husband, kama vile ambavyo Kajala ameibadilisha ya kwake, amefuta jina la Harmonize au vipi bwana? Sasa watu wanaendelea kujiuliza, yani hiki kitu ndo kinawa confuse watu wengi sana. Ni nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala ambacho hawataki watu wakifahamu, lakini kinaendelea chini kwa chini au vipi bwana? Ikumbukwe tu kwamba nasisitiza kwamba Harmonize amemunfollow Paula, lakini pia Paula amemunfollow Harmonize, kitu ambacho sio cha kawaida kawaida, kwa sababu Harmonize ni kama baba kwa Paula, lakini pia Paula ni kama mtoto kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize amemuoa mamake Kajala Masanja, kwa hiyo amekuwa kama baba yake au vipi bwana? Acha komenti yako kwenye sehemu ya comment, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala? Nini ambacho kinaendelea hapo katikati ambacho bado hatujakifahamu? Mimi naitwa Ima Mwafrika na hii ni Mwafrika Digital. Usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Baki na sisi Mwafrika Digital, uendelee kupata habari za kila wakati.